Mtazamaji wa PTV Tanzania, hiyo ndio gari ambayo imebeba mwili wa marehemu Zakaria Mlacha, mwili ukiingia nyumbani kwao, na watu ni wengi ambao wamefika hapa nyumbani kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho. Marehemu Zakaria alifariki Novemba 6 kwa ajali ya ndege Precision Air ambayo wengi mliona ile ajali ambayo ilitokea Bukoba. Shughuli za kupokea mwili tayari kabisa, watu wanasogea hapo kwenye gari kwa ajili ya kushusha mwili wa marehemu na kupeleka ndani kwa ajili ya ndugu, jamaa na marafiki kuaga, na baada ya hapo mwili utatoka hapa nyumbani kuelekea kanisani maeneo ya makuburi jijini Dar es Salaam. Na huo ndo msalaba wa marehemu, msalaba wa marehemu Zakaria Paulo Mlacha, ambao unatoka hapa kwenda huko ndani sasa. Na kama nilivyokuambia tangia mwanzo, sisi kama PTV Tanzania tumefika hapa ili kuhakikisha tunakuletea tukio.
Nimekuta tayari mama anamfanyia interview, ningetamani mngejoin na yenyewe pale pale tukalimaliza ili hivyo muda.
Okay, sawa sawa sawa. Anasema mama anafanyia interview, twende tukampa. Mtazamaji wa PTV Tanzania, tukiwa tupo nyumbani kwa marehemu Zakaria Mlacha ambaye alifariki Novemba 6 kwa ajali ya ndege pale Bukoba, Kagera, na aliyoko mbele yako ni shangazi wa marehemu Zakaria. Tunakwenda kuzungumza naye hapa. Dada, habari za leo?
Salama.
Pole sana.
Asante, asanteni sana.
Tumefika hapa tuzungumze na wewe shangazi wa marehemu Zakaria. Kwanza kabisa watazamaji wangependa kufahamu wewe kama shangazi wa marehemu Zakaria, taarifa za kifo cha Zakaria labda ulizipokeaje wewe kama shangazi?
Kwa kweli haikuwa rahisi pindi ambapo tulisikia, kwa sababu tulifahamu kwamba alikuwa amesafiri na alikuwa ameenda katika majukumu yake ya kazi, na tulijua yuko katika ile ndege Koba. Wakati tunapata taarifa kwamba ndege imepata ajali, kitu cha kwanza tulifikiria kuhusu yeye. Kwa hiyo kadiri muda ulivyokuwa tunaenda, tulikuwa tunafanya mawasiliano kujua upatikanaji wake, lakini mpaka kufikia mchana wa saa 7 tuliweza kuhakikisha kwamba Zakaria amepoteza maisha kwenye ile ajali kutokana na wale watu 26 waliookolewa na wengine walikuwa bado hawajaokolewa na yeye alikuwa bado hajapatikana.
Alikuwa bado yuko ndani ya ndege.
Ndiyo.
Alikuwa anaenda kwa kikazi ama ni
Zakaria ni alikuwa mwajiriwa wa shirika la MDH, kwa hiyo alikuwa pamoja na wenzake kama tunavyofahamu au tulivyoona, kwa walikuwa wanaenda kikazi. Ndiyo.
Okay, labda marehemu anajishughulisha na kazi gani labda?
Marehemu ni afisa mawasiliano katika hilo shirika la MDH, ndipo alipokuwa na hudumu.
Okay, sawa. Na on that time alikuwa amepangiwa kwenda kazini kule ambapo alikuwa anaenda Bukoba.
Hapana, yeye alikuwa anaenda Tabora.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa aende Mwanza, akifika Mwanza atakutana na magari ya shirika analofanya nalo kazi ili waweze kwenda kuendelea na kazi Tabora. Hiyo ndio ilikuwa safari yake.
Sawa. Marehemu ameacha watoto wangapi labda mke?
Marehemu ameacha mtoto mmoja, lakini alikuwa na mchumba ambaye kama familia tulikuwa tunamtambua tayari, na walikuwa katika utaratibu wa kumaliza ili waweze kufunga ndoa mapema mwakani. Ndio.
Sawa. Kama familia baada ya matatizo, nazungumzia huu msiba kutokea, kuna ile mshtuko labda kabla ya umauti kumkuta marehemu hutokea, anatoka hapa anasafiri, yuko kwenye ndege, ndege inaanza kupata inazunguka pale uwanjani, alikuwa anatoa taarifa nyumbani, labda mlikuwa mnawasiliana naye?
Hakuna aliyeweza kuwasiliana naye. Kilichotokea ni kwamba ndege ilipoanguka bado tunaendelea kumtafuta, simu yake ilikuwa bado inaita.
Simu yake bado ilikuwa inapokea mawasiliano. Kwa hiyo kilichotupa confirmation zaidi baada ya yule muokoaji kumuokoa na kufika naye nchi kavu, sisi tunahangaika kupiga simu kwa sababu bado tulikuwa tuna matumaini, kwa sababu simu inaita, tulikuwa tuna matumaini. Kwa hiyo yule muokoaji alivyofika nchi kavu kuona simu inaita, ndipo alipopokea, na kaka yake mkubwa ndiye alikuwa anampigia, akampa uhakika kwamba huyu mtu alikuwa kwenye ajali, ndo tumemuokoa saa hizi, lakini amefariki. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa taarifa ambayo tuliipata rasmi kwa njia hiyo.
Poleni sana.
Asante.
Na taratibu zimekaje mpaka sasa hivi?
Taratibu leo hapa tuko nyumbani, tutafanya ibada fupi hapa nyumbani na familia wataweza kutoa heshima zao za mwisho, and then tutaelekea kanisani Makuburi kwa ajili ya ibada sasa, na baada ya hapo tutasafiri kwenda Kilimanjaro Mwanga kwa ajili ya mazishi ambayo yatafanyika kesho mchana.
Asante sana shangazi.
Asante. Asanteni sana.
Bwana mtazamaji wa channel yako ya kijanja kabisa in town PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa popote pale ulipo na unaendelea kuenjoy hapo harakati zetu ambazo tunazifanya. Na wasaa mwingine ambao tumefika nyumbani msibani kwa marehemu Zakaria ambaye alifariki kwa ajali ya ndege ambayo ilitokea Novemba 6 Bukoba, Kagera, Tanzania. Na leo ndo siku ambayo watu wengi wanafika nyumbani kwa marehemu Zakaria. Watu wamekuja hapa kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho, na sisi kama PTV Tanzania tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na ndugu, jamaa na marafiki ambao wamefika katika eneo hili. Na aliyoko mbele yako ni shangazi wa marehemu Zakaria, tunakwenda kuzungumza naye hapa. Dada, habari za leo?
Salama.
Pole sana.
Asante, asanteni sana.
Tumefika hapa tuzungumze na wewe shangazi wa marehemu Zakaria. Kwanza kabisa watazamaji wangependa kufahamu wewe kama shangazi wa marehemu Zakaria, taarifa za kifo cha Zakaria labda ulizipokeaje wewe kama shangazi?
Kwa kweli haikuwa rahisi pindi ambapo tulisikia, kwa sababu tulifahamu kwamba alikuwa amesafiri na alikuwa ameenda katika majukumu yake ya kazi, na tulijua yuko katika ile ndege. Kwa wakati tunapata taarifa kwamba ndege imepata ajali, kitu cha kwanza tulifikiria kuhusu yeye. Kwa hiyo kadiri muda ulivyokuwa tunaenda, tulikuwa tunafanya mawasiliano kujua upatikanaji wake, lakini mpaka kufikia mchana wa saa 7 tuliweza kuhakikisha kwamba Zakaria amepoteza maisha kwenye ile ajali kutokana na wale watu 26 waliookolewa na wengine walikuwa bado hawajaokolewa na yeye alikuwa bado hajapatikana.
Bado uko ndani ya ndege.
Ndio.
Akiwa.